Ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Kisumu wametoa wito kwa vijana kujiepusha na mienendo ya utovu wa nidhamu, kukiwemo kujihusisha na wizi wa kimabavu na vilevile kujikita katika siasa za vurugu wakati huu wa likizo ndefu. Akizungumza katika hafla ya michezo katika eneo la Ogango, eneo bunge la Kisumu ya Mashariki, askofu wa kanisa la Deliverance eneo la Kawash, Elijah Odhochi, ametoa wito kwa wazazi pamoja na walezi kuwajibika katika kuwapa ushauri vijana eneo la Kisumu ili kudumisha amani, ikizingatiwa kuwa visa vya wizi na mauaji vilishuhudiwa kwa wingi katika kaunti ya Kisumu mwezi Disemba mwaka uliopita wa 2024.
So we want to encourage our young people to see one another not as enemies, but as their fellow brothers. So as a church, we champion the need for exercising brotherhood so that we don't create violence, we don't harm one another, we don't destroy property. We want to appeal to the young people even during the holidays to exercise restraint in whatever they are doing, to engage in things that promote peace in the country, in our county, and in our neighborhood. Because we are entering into a season when there's a lot of insecurity, a lot of misbehavior, people go to excess. We are also in a season where children are at home for holidays. And it's important to make the parents know that even though they are at home for holidays, some boundaries needs to be set. We need to observe the behavior of our sons and daughters to maintain law and order in the society.